Yajayo kwenye Dhiki.
Wakati mama yuko wapi?
Hapana, kwa kweli kaka.
Naona unanipinga sasa.
Ndio nakupinga.
Unanipinga mimi?
Wacha nikupinge, niendelee na kazi yangu.
Una njaa? Si uende kwa mamako jela uko kale.
Mama hayupo.
Eti mama hayupo. Kwani kusaidie nini? Emtoka kule mimi nipike. Muone vile. Mama hayupo. Nyo.
Jamani, mimi naona nimeongea kwa upole sana na nimewaomba sana sana zaidi ya sana, lakini nyinyi mnang'ang'ania tu. Najua mkataba hautaki hivyo, lakini nyinyi mnang'ang'ania. Basi basi basi, fanyeni mnavyotaka.
Moja, tuondoke. Sheria itafata mkondo wake.
Afande, lakini kumbuka kesi ni nzito hiyo.
Sijali. Sikiza bwana, nakwambia hizo ziki zenu zitawapeleka pabaya, wallahi nakwambia.
Sasa wewe jifanye bubu tu, lakini ujumbe nishakufikishia na ufanyie kazi.
Hivi nikuulize.
Niulize.
Huyu mtoto aliyomkuta hapo unamjua? Ulimwacha?
Sijamwacha.
Sasa kwa taarifa yako, huyo mtoto ni wa kaka. Yaani huyo mtoto toka mdogo ndo nimemlea mimi.
Sasa mamu, mapenzi yetu na mtoto yanahusiana na nini?
Eti mapenzi, mapenzi, unajua mapenzi wewe? Ungekuwa unajua mapenzi ungenikimbia. Yaani kwanza ninachokwambia hapa, yaani sielewi, nina mambo mengi kichwani mwangu. Usiniingizie tu mafaili kakangu, naomba uondoke.
Sawa. Kwa kuwa ni maamuzi yako, mimi siwezi kukupinga. Ila kama utapata nafasi siku yoyote, mimi bado nipo kijijini, nimerudi hapa. Utanitafuta.
Zuu. Ndio. Vipi mwanangu, umekula?
Ndio.
Safi kwema?
Kwa mambo yasemaje?
Shwari.
Eh, bwana sikiza.
Ndio.
Wewe ndo unakuta bwana nani wewe?
Mturuki.
Bwana Mturuki. Ewa. Eh, bwana Mturuki wewe. Wewe ndo unaungana na dadangu Pili kwenye masuala ya mikopo.
Eh.
Sasa sikiza nikwambie. Sitaki kupoteza muda. Kuanzia leo hii na dakika hii, sawa? Masuala ya kufuatana fuatana na dadangu kuhusu swala la mikopo sitaki kabisa kusikia hiyo habari. Maana nyumbani kumekuwa ni changamoto kubwa sana. Sawa?
Sikiza bwana nikwambie ndugu yangu.
Ndio.
Unachoongea ni kweli. Dada yako alinifuata kwamba mlikaa kikao kuhusu hilo swala.
Ndio.
Lakini mimi ninachokiona kwa sababu kashaniambia wewe ongea na dada yako.
Ah, sawa. Mimi nishaongea naye.
Ndio.
Lakini nimeona kwamba wewe ndio mwenzake ambao mnafuatana fuatana sana kwenye hizi shughuli zenu. Sawa. Sasa nikaona nikwambie. Sawa, kuhusu hili swala kwamba nyinyi msifuatane fuatane na mimi sihitaji. Changamoto imekuwa ni nyingi sana. Sasa wewe unamchukulia mtu hela yake.
Sawa? Aidha unamchukulia nyumba yake. Baiskeli.
Ndio.
Sasa yeye atakosa vipi kukulalamikia wewe?
Ni kweli unachoongea.
Eh?
Ni kweli unachoongea.
Unajua kuchukuliwa nyumba ndugu yangu kunauma.
Ni kweli.
Eh? Kang'ang'ana, kajitahidi, kapata kimjengo cha vyumba viwili, leo unakuja from nowhere unamnyang'anya. Nataka hii nyumba kwa sababu hujalipa mkopo. Yeye ni yeye, chochote anaweza akafanya.
Nimekuelewa unachoongea.
Ndio.
Lakini ile kama kazi sisi. Wewe huwezi kunilalamikia mimi.
Ndio.
Wewe ongea na dada yako, mmalizane wenyewe, mimi niache tu niendelee na kazi yangu.
Sikiza bwana, nikwambie. Hizo ziki zenu zitawapeleka pabaya. Wallahi nakwambia.
Sasa kama ni kazi si amwachie ndugu yake, mimi kwa nini ananiingilia? Sister.
Be.
Samahani.
Nakuja.
Hivi dada, sisi na Nasibu na Mariamu tupoje?
Si ndugu jamani?
Sawa, kama sisi ni ndugu, kwa nini tumemwachia mtoto Mariamu alee peke yake? Kwa nini?
Ni mambo ya kifamilia mdogo wangu.
Familia?
Ndio.
Aibu.
Sio aibu mdogo wangu, nitakuelezea.
Mimi sijapenda dada yangu.
Kwa hiyo mdogo wangu, leo umeamua kuniuliza maswali namna hiyo.
Jamii inatueleweje?
Unanifundisha maisha mimi leo?
Hapana. Sisi sikufundishi.
ila
Mimi mwanaume.
Ndio mdogo wangu, naelewa.
Bila shaka ndo Afande Rubu.
Naam, ndo mimi.
Bwana, kuna mzigo wako hapa nimepewa kwa.
Imetoka kwa nani?
Mimi nimepewa nikuletee. Kwa hiyo maelekezo utayapata kwa mwenyewe.
Ndio. Ndio mimi. Nimeona. Sawa. Hakuna shida.
Amu.
Nipo huku.
Yo bwana.
Naja.
Niambie.
Safi vipi?
Fresh.
Niambie.
Kama kawaida.
Naona leo umenitembelea.
Ah, nimekutembelea bwana. Ah, unawaka siku hizi?
Hamna, kawaida tu, karibu.
Hey. Kweli sasa hivi unawaka. Ndio maana watu wanapagawa.
Hamna bwana, kawaida.
Si mchezo.
Ni kawaida tu.
Sema kuna mzigo wako hapa nimepewa bwana.
Mzigo tena?
Eh.
Natoka kwa nani jamani?
Ah, wewe pokea bwana.
Lakini mbona kubwa hivi?
Wewe pokea bwana, hutaki hela. Na uzuri wote unakataa hela.
Lakini sio kwa staili hii.
Ah, usikatae hela bwana, hela bwana, wewe mzuri.
Asanteni.
Watu wanaona vyombo hivyo.
Ndio imekuwa hayo.
Watu wanakufa yani. Ndio tunavyotetemesha namna hiyo nini?
Imekuwa hayo
Lipstick kama hiyo. Kwa hiyo wewe sio na mimi naenda zangu bwana, utacheke baadaye ni wewe ujue mambo yote, sawa?
Ah, sawa.
Poa mwanangu.
Mimi nitakutafuta.
Okay.
Haya poa. Mwekundu. Haya mwana, nashukuru. Zoo.
Umeniita, kuna nini?
Kuna mzigo nimeupata. Ila baada ya kupata mzigo huo kuna mtu alinipigia simu.
Sasa
ndio. Ila mtu mwenyewe kapiga simu kuhusiana na jambo la yule mtu ambaye tumemweka ndani kule, yule Shemsa. Kapiga simu kuwa anataka kwamba tuonane, lakini kashatanguliza mzigo.
Mzigo wa nini?
Maanisha pesa.
Pesa.
Kwa mimi nimekuita hapa kama mwenzangu. Siwezi kukuficha kitu chochote. Kwa nini nimekushirikisha kama mtu wa karibu.
Kama akakwambia anataka muonane, inabidi usiniache, twende wote. Kama ataweka mzigo mezani, basi tutalisolve hilo jambo.
Afande. Lakini kumbuka kesi ni nzito hiyo.
Sijali hiyo.
Sawa. Muda ukifika mimi nitakuchukua tutaenda kwa jamaa.
Ah, basi sawa. Unaelekea hivyo unarudi kwako?
Hapa tuelekee hivi kwanza. Muda ukishafika tunaenda wote.
Basi sawa, tuende.
Sawa.
Kila ninachofanya kwangu ni kama mikosi.
Na kweli mimi ndo nimewaita. Sawa. Na lengo la kuwaiteni hapa ni kwa ajili tuje tupangilie jambo. Jambo lenyewe ni kuhusiana na yule binti mlomkamataga kipindi cha nyuma kidogo hivi. Nazungumzia Shemsa. Shemsa mimi ni mtu wangu. Nimepata taarifa hiyo kwamba mmemkamata kwa kosa la mauaji. Naona. Nikasema nikatafuta namba zako ndo nikazipata nikakupigia. Kwa maana hiyo nahitaji msaada kutoka kwenu. Tufanye ushirikiano mimi na nyie ili mradi yule binti pale atoke.
Unaongea sana. Kwa hiyo wewe unatushawishi vipi hapa?
Hilo halina shaka. Na imani kwamba kijana kashafika.
Ndio.
Kwa hiyo umuhimu ni mtu atoke. Swala la hela sio tatizo.
Naona ushaongea sana. Sasa kilichobakia hapa mezani utaweka shilingi ngapi ili tuifuatilie kesi yako? Kijana.
Naam.
Sawa. Acha sisi tuondoke.
Sawa. Na imani swala langu mtalifanyia kazi ipasavyo.
Sawa sawa, tutafanyia kazi.
Tuko pamoja jua hilo. Haya. Niwatakie kazi njema.
Sawa.
Kila ninachofanya kwangu ni kama mikosi. Kila ninachotenda ni kama mikosi. Madeni kiba.
Ah, mdogo wangu vipi?
Safi, karibu kaka.
Naona umeadimika mzee.
Hamna, si unajua toka ni kaka alivyoniachia yule mtoto. Mambo yamekuwa mengi sana yani. Ila mimi nipo.
Pole sana kwa kweli, maana mimi mwenyewe naona kila nikiangalia mtaani huko sikuoni kwa kweli. Naona oh, vipi tena?
Tena mimi nipo kakangu.
Hivi kwani Nasibu mwenyewe yuko wapi?
Yaani mimi naelewa sasa kakangu. Yaani hapo alipo yenyewe hata sijui.
Maana toka ulivyonipa namba yake ile siku ile tulivyompigia akawa hapatikani, ujue ndo vile mimi mwenyewe kila nikijaribu.
Hapatikani tena mpaka leo.
Yaani hivyo, yani kila nikijaribu kumpigia mpaka hivi. Ila nikwambie kitu.
Sawa kaka.
Wewe usijisikie mpweke, japo tulipotezana siku mbili hizi, ila wewe usijisikie mpweke. Umeona? Na kama nilivyokuambia, japokuwa mwenyewe unasema kuwa uko busy sana mambo mengi, ila usikwame. Wewe mimi nimeona nikutembelee hapa nije nikujulie hali. Kwa hiyo wewe usijali, na pia ukiwa na shida yoyote kama nilivyokuambia.
Sawa kaka.
Tujuzane, usije uka nini, japokuwa mwenyewe uko busy sana sasa hivi. Ila pia usijihisi mpweke. Hivi mtoto mwenyewe yupo nimsalimie, maana ni muda.
Yupo. Zoo. Njoo. Msalimie yako.
Kama.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Nenda kwa anko.
Vipi? Shwari. Jamani amekuwa.
Kamekuwa kakubwa.
Amekuwa kakubwa kwa kweli. Vipi lakini?
Salama.
Itabidi sasa tupambane sasa, aanze kwenda shule huyu.
Sawa.
Zoo. Kesho nikuletee nini? Juisi, nataka juisi. Haya, usijali nakuletea. Umesikia? Nitakuletea na biskuti, sawa? Ya, nenda kwa shangazi.
Bwana Uvumbi, mimi nakukabidhi huyu mtu.
Ndio.
Lakini huyu mtu tunakupa.
Naam.
Unajua hii kesi ni kubwa.
Ndio, inajulikana.
Sasa kama ni kesi ni kubwa, huyu mtu atakiwa kwanza umtoe katika kijiji hichi, akakae mbali.
Ndio. Sawa. Asante sana. Kwanza natoa shukrani kwa yote mliopambana kadri ya uwezo wenu, mmenisaidia leo hii.
Sawa.
Nimempata yule binti sawa. Kwa hiyo hilo nililozungumza kwamba nimtoe mazingira haya, hilo lipo ndani ya uwezo wangu.
Luvumbi, hakikisha unafuatilia alivyokuelekeza mheshimiwa, maana hili jambo tunalifanya kwa siri sana.
Naam.
Ukienda tofauti utatuingiza sisi katika majanga. Tunakuomba hili swala uwe nayo makini.
Kuweni na amani juu ya hili jambo, na imani sintowaangusha. Itakuwa ni siri yetu kama ilivyo na huyu binti, kama tulivyoongea basi itakuwa hivyo.
Binti.
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao, mala mapenzi mala usaliti, mala mapenzi mala usaliti,